Kuna wakati mambo ya dunia yanaweza yakakuzonga, yakakuchosha, yakakuelemea na ukatamani ufe ili uende ukapumzike. Na tunaamini kwamba mtu akifa anakwenda kupumzika. Hii ni kutokana na mafundisho ya dini mbalimbali ya kwamba endapo mtu alitenda mema enzi za uhai wake, atakapofariki atakwenda kurithi pepo ya milele, yani paradiso. Kwa nini nimeanza na kuzungumza haya? Ni kutokana na mwanadada Ruby, msanii wa mziki wa Bongo Flava, baada ya kuonyesha hisia zake hadharani na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa anatamani kufa ili tu akapumzike. Sijajua mwanadada Ruby anapitia wakati gani, sijajua ni mambo gani ambayo yanamuelemea Ruby mpaka kufikia tamanio hili. Na tamanio hili ni tamanio la mwisho kabisa kwa mwanadamu, ambapo linakuja baada ya mtu kukata tamaa. Kwa hiyo inaonekana Ruby kuna mavitu ambayo anayapitia, kuna mambo ambayo anayapitia kwa sasa, na pengine amekosa nuru ama amekosa jawabu ya maswali ambayo anajiuliza, na badala yake anaona njia sahihi ni yeye kufa ili akapumzike. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Ruby ameandika, najisikia tu nife. Akaweka emoji ya kushukuru Mungu, nikapumzike na ya dunia. Ameandika hivyo Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani ambavyo pengine kuna magumu ambayo Ruby anayapitia na amekata tamaa, aoni mbele, aoni suluhisho ya yale mambo ambayo anayapitia, hivyo ameona ni bora akafe. Labda nikuambie jambo hili. Huenda kweli kuna magumu ambayo watu wengi tunapitia na wengine tunakosa sehemu za kuzungumzia, lakini usifikie wakati wa kukata tamaa, hata kama ni magumu kiasi gani. Mtegemee huyu Mungu ambaye unaamini kwamba ukifa utaenda kupumzika, basi mtegemee kwa hapa hapa duniani kwamba hayo magumu na mapito ambayo unapitia yataenda kuwa mepesi na yatakwenda kuisha. Mimi naitwa Mr. Mjuzaji na hii ni Mandai TV. Nimekujuza habari hiyo, lakini pia nimekupa darasa kuhusiana na tamanio ambalo wengi pengine wanapitia kwa wakati huu kuhusiana na magumu, maisha kuwa magumu, mambo mbalimbali ya dunia ambapo yanamfikishia mtu kukata tamaa ya kuendelea kuishi.